Ndugu zangu,
Yes.
kama niliwaitisha tuzungumze kidogo, ni kufatana na hali ya maisha yenye mko nayo. Mie deja nishakuwa na mwaye yangu kidogo ya kuniendelesha, ndio maana nilipenda tuzungumze kutokana na hali yenye mko mnaishi kwa leo. Ndio maana nilipenda kila mtu anipatie malalamiko yake, nione gisi ya kumsaidia naye ajiendeleshe. Tuanze na dada.
Kaka, mi nilikuwa naona juu maisha yangu endelee mzuri, najua nikuwe mzuri. Mi masomo shanishinda. Mi nilikuwa naona ungenipatia tu $500 niendelee na kuchuruza. Njo itanisaidia maisha yangu. Kama sichuruza hakuna, mi masomo shanishinda. Ndio vile nilikuwa tunaona.
Yaani kuchuruza ndio napenda.
Kuchuruza tu.
Sawa, merci. Sawa, dada wa mwisho, na wewe unaona nini unaweza kuendelesha maisha?
Bo, kaka, vye mimi nataka kuambia naona vitaniendelesha maisha yangu. Kaka, mimi napenda tu masomo.
Dada, unapenda tu masomo?
Ndio.
Sawa, utasoma mpaka mwisho.
Merci.
Okay. Bwana mdogo, na wewe unaweza kusaidia nini ya kuendelesha maisha yako?
Mie naweza sema kwanza nashukuru si ulikuya.
Ndiyo.
Wenzetu walikuwa wanaanza kuchekia hapo mwingine. Kenye mimi utanisaidia tu uniuzie moto na mimi nikuwe motari.
Njoo tu napenda.
Ndio ile kabisa itanisaidia.
Sasa hakuna shida, nitakununulia.
Sawa.
Na we bwana mkubwa, we njoo nakuita bwana mkubwa juu ya heshima, mimi wewe unanifuatia. Unaona nini inaweza kusaidia kuendelesha maisha yako?
Selo mie kimawazo.
Ndiyo.
Kwanza tukushukuru kwa ili wazo likamata. Mie tu yenye utaimpatia vya maana nini? Vya maana. Nini? Nini ya maana? Nini? Nini ya maana? Aha. Niuzie chapati na maharage. Nitaniendelesha. Mnashitukaje?
Mahaba.
Sikushituka kwa vyenu sasa mnashtuka vyangu wapi?
Kuna
Chapati na maharagi? Njoo nini?
Si chapati.
Maharagi itakusaidia nini bwana mdogo? Itakusaidia nini?
Sasa mimi nashangaa. Mwe wote mlisema mimi sikuhuzunika. Ni chapati na maharage.
Oya. Ah.
Ibitanifaa. Ona nikivikula wewe. Ndapatia patia ndani. Hapa mtaanza kusikia roho hapa.